Halo?
Bwana Joshua, habari gani?
Mzuri bwana Gidi.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo eh?
Tumeamka vyema huku.
Tumepata SMS yako, wewe ulikosana na mke wako. Hebu tuambie nini ilitokea?
Ndio hivyo hivyo, ndio huo ukweli kabisa.
Mlikosana lini?
Mimi ndo niko na makosa bwana Gidi.
Nini ilitokea?
Mimi nishamuoa bibi yangu miaka 3 iliyopita. Sasa alipofika pale nyumbani, sijui kama hakupendelea pale maeneo. Wajua tulikuwa tunaishi kivyetu. Alafu tena tukakuja nyumbani huku.
Mlikuwa mnaishi wapi kivyenyu?
Tulikuwa tunaishi maeneo ya Malindi huko.
Malindi, eh.
Sasa tukahamia huko tukakuja nyumbani Kilifi. Sasa alipofika pale hakuwa na mwenye furaha yani.
Hakufurahia kwamba mmerudi nyumbani.
Hakufurahia yani maeneo yale, sijui hakupenda ama sijui hakupenda ile venye iko yani. Sasa hiyo kitu ambacho tulikosania zaidi, alikuwa anatetanisha na mamangu. Sasa mimi sikupendelea sana sababu niko na uchungu na mamangu, wajua yeye alitulea na shida. Sasa ile hali ya yale maneno maneno,
Wewe ukaegemea upande wa mama eh?
kidogo nikaegemea upande wa mama pale.
Kisha baadaye alitoka ama bado yuko?
Bado yuko, lakini sasa kuna siku
Unajua sitaki maelezo mengi kwa sababu ya muda eh? Niambie tu kama yuko ama alitoroka.
Yuko bado yuko.
Yuko eh? Okay, bado yuko pale nyumbani. Kwa hivyo unahisi ndoa yako iko karibu kusambaratika na ungependa uweze kuiokoa mapema eh?
Lakini hiyo mambo hiyo tuliongea ikaisha. Lakini sasa kuna wenye yani kuna kitu fulani hapo, maneno mengine ambayo nilimwambia.
Hebu kwa haraka haraka niambie hayo maneno kwa sababu ya muda. Ni maneno gani hayo?
Maneno ambayo magumu ambayo siwezi taja kwa redio sababu.
Na kama ni maneno magumu mbona unatuambia jamani? Kwa sababu umesema kuna maneno ambayo ulituambia. Sasa tutasaidiaje ikiwa hutaki kuniambia hayo maneno ndugu yangu?
Okay, kwa ufupi nilimtusi.
Oh, ulimtusi.
Kuna wakati wa jua tulikuwa hatulali sote, alafu sasa nikamtusi nikamwambia hata ni pendo lako la ndoa aliko tamu, kwa ufupi.
Oh. Oh.
Do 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 do.
Sasa hiyo ndo ikamkasirisha zaidi mpaka sasa saa hii yani hajisikii na mimi. Though tuliongea hiyo mambo ikaisha, lakini namuona bado haja kuwa sawa.
Kwa hivyo ameweka hiyo kwa roho eh?
Alafu wasiwasi wangu sasa, jua alipata kazi kwingine huko Tana River huko. Sasa naona kama nitaachwa.
Sasa wewe uko Kilifi na yeye amepata kazi Tana River. Alafu
Naona nitaachwa.
unaogopa utaachwa eh?
Nahofia sana. Kocha wacha kucheka bana.
Coaches tulia hapo. Hata mimi
Sasa hiyo ndo wasiwasi wangu mpaka inanikondesha.
nakuelewa ndugu yangu, hata mimi naweza ogopa. Mke amepata kazi kwingine na ulimwambia yeye si mtamu eh? Hey. Hey. Ndugu yangu nakuelewa. Kwa hivyo una miaka mingapi? Una miaka mingapi ndugu? Bwana Joshua?
Mimi niko na miaka 35.
35 eh? Na huyu mke wako?
Ako 26 hapo. 27, 26.
26 hapo. Okay, mna watoto?
Tuko na mtoto mmoja.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 3 kama na miezi kadhaa hivi.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tunamtafuta ili muweze kuongea, sawa?
Nitashukuru.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu ili tuweze kuona vile tunarejesha uhusiano kwa ndoa yenu hapo. Lazima uogope, wewe ni mwanamume umemtusi mke wako. Akutoshelezi. Ati si mtamu. Alafu baadaye kidogo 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 amepata kazi mbali na wewe, utaogopa.
Asalala. Do.
Anyway, tunampigia mwanadada. Hello Annette, habari asubuhi.
Eh, nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi Na nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Na ni kwa sababu tumepata SMS hapa Radio Jambo kutoka kwa Bwana Joshua ambaye anatuambia kwamba ana wasiwasi kwa uhusiano wenyu na anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha ili muweze kurejesha uhusiano pale, uhusiano mwema. Na hata yuko hapa kwa line angependa kuongea na wewe. Joshua,
Gidi.
ongea na mke wako.
Halo? Mambo?
Poa.
Sasa mimi nimeamua kupeleka hii mambo kwa Radio Jambo. Halo?
Nakusikia amba.
Sababu mimi nilikwambia bado niko na wasiwasi. Sasa naona kama ambayo uhusiano wetu si mzuri nyumbani. Sasa nikaamua nipeleke hii mambo Radio Jambo wajaribu kutusaidia.
Sasa atakusaidiaje? Watakusaidiaje?
Watanisaidia, hao huwa wanasaidia watu wengi, kwa hivyo watatupa ushauri na kulingana na vile nilikwambia yale maneno ambayo nilikwambia, nikakuomba msamaha, na sioni kama waona bado yako kwa ni yako kwa roho yako bado. Sasa mimi nakuomba msamaha. Unajua wewe ni bibi yangu, na mimi nilikwambia kuwa sahihi sina mambo mengine, sina mpango wote kabisa. Nilikuwa nimepanga hata mambo ya kwenda kwenu kulipa mahari ili tuishi wote pamoja, lakini sasa yote hayo naomba unisamehe, yani kama nilikukosea. Najua nilikukosea kwa kuongea maneno machafu, lakini naomba msamaha, msamehe Anet.
Kwani tulikosana?
Sawa.
Kwani tulikosana?
Pale kitambo tuligombana, lakini kisha mbali na hayo, licha ya hayo, tukakuwa na mzozano kidogo. Alafu hiyo nayo ile maneno ya juzi juzi niliyokuambia. Sasa naona ni kama mwenzangu huna raha, huna tabasamu ndani ya nyumba. Sasa mimi nakuomba tu yote hayo yamefanyika, tuache, tugange yajayo, yaliyopita si ndwele.
Okay, Bi Anet. Mbona uzungumzi? Kwa sababu huyu mzee anasema eti ni kama ndoa yenu inasambaratika. Anahofia kwamba huenda labda ikasambaratika kwa sababu ampatani vizuri, na anahisi ni kwa sababu ya yale mambo ambayo alikwambia hapo awali. Sijui hali iko vipi?
Hata hakuna shida yoyote, hata nashangaa mimi kunipigia simu.
Hakuna shida yote. Wewe unampenda kama mume wako na hata yale ambayo alikwambia ulishamsamehe. Kwa hivyo hakuna shida.
Hakuna shida.
Sasa Bwana Joshua, wasiwasi ni ya nini ndugu yangu bana?
Bwana Gidi, iko shida kidogo.
Shida gani? Huyu ni mke wako anazungumza, anasema hakuna shida.
Mimi naona bado kuna shida kidogo. Afungue tu roho.
Shida kama nini? Ni nini hajakufanyia ama nini afanye nyumbani ambaye inakufanya uhisi kwamba kuna shida?
Hii mambo ya Mombasa raha hii.
Mambo ya Mombasa raha. Oh, inachelewa chelewa.
Na timetable, yani anafanya timetable.
Timetable inaleta shida eh?
Sasa adjust kidogo hapo.
Okay, wacha niandike chini hapo timetable. Afanye adjustment kidogo eh? Okay. Bi Anet. Hii mambo ya timetable ya tendo la ndoa unaonaje hapo?
Haina shida hiyo.
Haina shida. Utarekebisha?
Nitarekebisha tena, sioni shida yoyote mimi.
Lakini anasema haipati kama vile inatakikana.
Habari hiyo.
Kwa hivyo ikiwa ni mara moja kwa wiki ungependa ikuwe mara ngapi Bwana Joshua?
Wajua ile huwa inategemea, ukishiba mzuri hata kama jana umefanya tena unafanya tena.
Unataka ushibe vizuri, ukipata siku ya kwanza labda uongezee jioni ama siku nyingine tena.
Lakini hapa naona ndo mwenzangu hapo huwa bado ako na ile hali ambayo si nzuri, yani kama atamani.
Okay, Bi Anet. Hapo unasema utarekebisha?
Mimi hata sisi nirekebishe, mimi na sina shida yoyote. Mwenye shida ni yeye pengine.
Wewe huwa unatosheka na vile mnafanya tendo la ndoa?
Huwa sina shida mimi kabisa.
Okay. Hii sasa inakuwa ngumu kwa sababu ikiwa mwanadada anasema yeye ana shida na anajua kila kitu inaendelea vizuri, lakini mzee analalamika, inakuwa ni shida. Lakini kile ambacho nafikiri kwamba inaendelea hapa, na Anet, kuna kazi ambayo unafanya hapo kando ama una, kwa sababu nasikia kuna kelele ambayo na
Nilikuwa katika harakati tu, lakini sisi bado tunawasiliana tu.
Okay, wacha tumalizie. Bwana Joshua, Wacha nikuulize, una kazi ambayo unafanya sasa hivi?
Yes, Gidi. Mimi sina kazi, mimi ni mwanabiashara.
Unafanya biashara na biashara yako inaendelea vizuri?
Inaendelea vyema kabisa.
Ama kuna vile imeenda chini kidogo?
Hakuna.
Kwa sababu nikijaribu kupima pima hii kesi yako, mimi nahisi ni kwamba wewe kama mwanamume ama wewe kama kichwa cha hicho nyumba umepoteza kile inaitwa self esteem. Ni kama imerudi chini kidogo, na huenda labda ni kwa sababu mke wako alipata kazi na mamia mbali. Kwa hivyo kuna uoga fulani ambayo imekuingia na unaogopa ogopa. Na ndio maana labda hatuwezi mleta mke wako karibu mkazungumza na hata ukamwambia, hata ukamshikashika maneno matamu ili muweze kushiriki mapenzi na mambo kama hayo. Yaani umeogopa, kuna uoga imekuingia na unafaa kutoa huo uoga. Aidha kwa kupata mapato zaidi, piga biashara yako na mke wako bado atazidi kupenda. Ama vipi Anet?
Ni hivyo.
Toa hii self esteem. Hapo ndio shida iko.
Basi naona ana wasiwasi, maanake atatokea niende, basi kazi ni kunipigia simu, haya sijui nini. Ana wasiwasi kabisa, maanake hilo ndo neno ambalo namwambia kila wakati.
Hiyo ndio shida. Wewe umepoteza self esteem. Unauoga eti mpaka unampigia. Kwa hivyo siku hizi anakupigia asubuhi saa 3, saa 4, saa 6, saa 7 mpaka jioni.
Emba.
Unaona? Joshua, umeona nimegundua shida yako.
Wasiwasi wangu Gidi, nilikwambia kuna maneno ambayo nilimwambia, sasa hiyo ndio inanifanya nikuwe na wasiwasi.
Na mke wako tayari amesema alikusamehe na amesema yeye bado anakutambua kama mme wake, na shida haufai kuwa na shida yote. Si ndio huyu anazungumza, yuko hapa Bi Anet amekwambia wasiwasi ni ya nini na mimi bado ni mme wako.
Sawa basi.
Amekusamehe.
Sawa.
Okay.
Gidi. Alafu kuna kitu nyingine pia.
Usianze kitu kingine tena ndugu yangu, hakuna muda wa mambo mengine tena. Mimi nataka umwambie mke wako Bi Anet maneno matamu ya mwisho, alafu baada hapa umesema unapata mapato na biashara Nataka jioni, ikiwa Anet anarudi leo jioni, mnunulie zawadi fulani Inaweza kuwa labda ni maua, chokoleti ama nguo, chochote ambacho unataka Iwe ni surprise, alafu jioni akija mpatie mbusu, alafu hayo mambo mengine yatakuwa nywe.
Okay.
Ni sawa bwana Joshua?
Haya, sawa sawa.
Hebu mwambie Anet maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Anet, najua mimi nakupenda na hakuna shida yote ambayo yalifanyika, naomba tuache. Wewe ni bibi yangu na nakupenda na nimeamua niishi na wewe tu, sina mwingine. Unasikia? Kwa hivyo mimi nakupenda sana, nakupenda tu sana yani kwa moyo wangu wote, licha ya hayo yote ambayo yalitendeka.
Okay, haya.
Sawa my dear.
Haya, poa.
Okay, Anet. Anet. Hello, Bi Anet.
Hello, nakusikia.
Anet, hebu ambie mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Langu nakumwambia tu aachane na wasiwasi.
Mwambie mume wangu ni hivi na hivi na hivi, Na nakupenda na hivi na hivi. Asikie vizuri rohoni tafadhali.
Please enter wish to call.
Wololo wololo. Aneta amekata simu. Joshua,
Please enter the number and
Yes,
uko kwa line?
then key.
mimi niko kwa line.
Haya, fanya vile nimekuambia. Na wacha nikuulize swali la mwisho eh.
Yes.
Umekuwa ukishuku mke wako labda ana uhusiano na mtu fulani ama mtu mwingine?
Hiyo sijashuku sana.
Haujashuku eh? Na hata tabia zake haijaonyesha kwamba huenda labda ana mtu fulani.
Sioni hiyo, ingawaje mimi niko na wasiwasi kidogo, lakini sijamshuku sana kiasi hicho.
Hujamshuku eh? Na hujaangazia kwamba labda ako na mtu fulani eh?
Sijaangazia hilo.
Anyway, amekata simu yetu. Kwa hivyo kwa mengi zaidi nitakuwa nafungua laini za simu ili wanajambo waweze kupatia ushauri eh?
Asante sana Bwana Gidi.
Asante sana na pole sana kwa yote ambayo unapitia.
Salimia kocha sana hapo.
Niko safi ndugu yangu.
Amesalimika na uwe na siku njema. I don't know why Annette amekata simu kabla kumwambia mume wake maneno matamu. Alafu pia wakati wa mazungumzo anasema tu kila kitu iko sawa, iko sawa, iko sawa. Kuna kitu bwana Ghost Mulee.